Kwa niaba ya rasi akasema utuambie ni siku gani. Mi naona tuanzie leo hii timu yako ya kumalizia hizi hoja, kufuta hizi hoja, ukae nayo. Kuna mambo utakayo hapa ni ya siku moja, kuna mambo ni ya wiki moja yafanyike, kuna mambo ya wiki mbili yafanyike. Jambo gumu kuliko lote labda la mwezi mmoja, ili we mchakato kabla ya kuelekea kwenye vikao vya LAC, hoja zote zionekane kabisa kwamba za kufutika zimefutika. Mnaweza mkafanya namna hiyo. Nimeona ni hoja nyingi dhaifu sana, ni watu kuwa aware, kuamka tu kabisa. Mahali pa kwenda kumwita mtu kaa kikao, mnaandikiana barua, inakuwaje tena? Kuna mambo unaenda unapiga hodi kikao, naomba tuzungumze, mnazungumza, nani hayupo anaitwa, unaandika barua wiki moja, majibu yaje? Jamani, barua ndani ya Mwanza eh? Andika barua ya kumbukumbu, lakini mengine yafanye nini? Ni vikao vifanyike. Kwa hiyo naomba hilo tuliangalie, lakini kaimu ras, naomba sana lichukue hili la hawa wakurugenzi wawili kukalishwa na mchakato wa kutafuta zile fedha milioni 350 hiyo miaka minne mitano iliyopita zimeenda wapi? Kama ziliingia kwenye mfuko wa jiji, jiji zirudishe fedha hizo ndani ya manispaa ya Ilemela. Najua CAG analifanyia kazi, kwa sababu CAG analifanyia kazi kwenye mawanda hayo yote, tutajua nini kimejiri kwenye hilo. Kwa hiyo naomba tuliache hilo lifanyiwe kazi, na ni ushauri pia kutoka kwa baraza, kwa nyinyi waheshimiwa madiwani. Kwa tathmini nyepesi, Ilemela mmefanya vema, mmeitendea haki nafasi yenu. Lazima niseme wazi mbele ya moyo wangu, Mheshimiwa mbunge ametimiza majukumu yake kama mwakilishi wa wananchi wa Ilemela. Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi nzuri kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wewe mwenyekiti pamoja na msaidizi wako na waheshimiwa madiwani mmetenda vema kuwakilisha wananchi, lakini mkurugenzi pamoja na wataalamu wako mmeitendea haki ofisi yenu. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya na kamati ya usalama mmethibiti, mmeonyesha uongozi wa pamoja kuona Ilemela inaleta sifa na heshima ndani ya mkoa wa Mwanza. Wote kwa pamoja mmempa heshima inayostahili Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani watu wataisoma Ilemela mbali mno, yaani mtaruka. Nimeangalia viashiria vya nyie kwenda juu, vyote vimeiva. Kuna upimaji wa viwanja mnaoendelea ambao bado mnamalizia malizia vitu vidogo vidogo. Kuna maeneo mengine mnaanza, mkikamata hata zile beach plot maeneo mbalimbali, maeneo ya uwekezaji, watakuja watu wengi, na zile fedha mzifanye kuwa revolving. Hela ikija unalipa deni asilimia hii, asilimia hii, iendelee kuzunguka na kuzunguka na kuzunguka. Mmalize matatizo ya changamoto za ardhi ndani ya manispaa ya Ilemela. Mnaweza mkafanya hivyo.
Kwa majina naitwa George Maganiko Ngaka, Mheshimiwa Diwani kata ya Nyamanoro, Rock City Mall. Karibuni.
Na unazungumziaje swala hilo ambalo ni kupewa kibali, halmashauri kutoa kibali kwa eneo lile la petrol station ikajengwa, ili hali fedha imechukuliwa na
Ya, swala hili nadhani tunapaswa kuwa makini sisi na kama wasimamizi wa halmashauri, lakini seme tu tujifunze. Na kinachonifanya nisikitike ni kwamba ilikuwaje halmashauri ya jiji la Mwanza wakauza eneo ambalo liko katika halmashauri ya Ilemela. Mbali na hapo, sisi kwa kutojiridhisha tukampa mtu kibali cha kujenga petrol station. Leo hatuwezi kusema twende tumfungie kituo cha mafuta au tukifute kile kituo kwa sababu tulitoa sisi wenyewe kibali cha kujenga. Sasa hapo naona ndio inakuwa shida. Tuwe makini tu, vinginevyo tutaingiza halmashauri katika hasara. Tuwe makini na wataalamu wetu wawe makini. Kama hukuchukua pesa, unawezaje kutoa kibali? Hapo ndo pa kujiuliza, ulitoaje kibali na pesa hujachukua? Leo unalalamika hujalipwa pesa. Kibali nani alitoa? Umetoa mwenyewe. Kwa hiyo niombe tu sana sana watumishi tuwe makini.
Mani Mustafa, mkaguzi mkuu wa hesabu mkoa wa Mwanza, ambaye ndio namwakilisha CAG katika mkoa wa Mwanza. Tulikuwa tunapitia hoja za ukaguzi katika mwaka 2021 katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela.
Jambo moja ambalo limejitokeza katika zile hoja ni kwamba tulikuwa tuna hoja ya milioni 300 na kitu ambayo ilikuwa ni mauzo ya kiwanja kilicho maeneo ya Ghana kilichouzwa, ambacho kiwanja hicho kiliuzwa katika kikiwa ni mali ya Ilemela, lakini fedha zake zilipokelewa na jiji la Mwanza. Kwa nini kilipokelewa? Hilo mchakato ulianza wakati hizi halmashauri mbili zilikuwa ni halmashauri moja, lakini wakati walipogawana mali ile eneo likawa mali ya manispaa ya Ilemela, lakini wakati wa mauzo zile fedha zikapokelewa kwa jiji la Mwanza. Kwa hiyo tukasema zile hela ni halali zipokelewe na jiji la Mwanza, ndio maana hoja yetu ilikuwa imesimamia hapo. Kitu kingine, halmashauri ya manispaa ya Ilemela kwa mwaka wa fedha unaoishia 2021 ilikuwa ni tulitoa mapendekezo ya hoja ya ukaguzi mbalimbali, ambapo baadhi ya mapendekezo yametekelezwa na ikawa kuna mapendekezo 11 ambayo yamebaki hayajatekelezwa. Kwa ushauri wetu tumesisitiza kwamba zile hoja zote zilizobakia 11 zitekelezwe kama tulivyotakiwa zitekelezwe ili hoja ziweze kuisha. Na tukawaambia kwamba halmashauri sio mabingwa sana wa kujibu hoja, ila bawe mabingwa wa kutekeleza hoja.